Ya pili akaenda hivyo hivyo. Siku ya tatu alivyorudi akasema, leo nataka nijue mke wangu anapokuwa katika sijida hii ni dua gani ambayo anaisoma akakaa sana kwenye sijida, ili apate kunifundisha na mimi niweze kuisoma, kwa sababu namuonea wivu. Alichokifanya yule imamu alivyoingia nyumbani kwake, akakaa pembezoni katika sofa pale, akawa akaswali, anaswali. Inna kaidakunna adhim. Akakaa pale anamsubiria mkewe atoke kwenye sijida. Masaa yanakatika, mke atoke kwenye sijida. Ikabidi asogee amuulize, mke wangu upo hai au tayari Allah subhanahu subhana kashamchukua? Ikabidi aende pale asogee, amguse. Kila akimuita mwanamke haitiki, kila akimuita mkewe haitiki. Ikabidi sasa amshike. Katika kumshika vinadondoka vistuli na sio mke. Inna kaidakunna adhim. Sallu ala rasuli Muhammad. Imamu akakaa akawa anasema, kwa maana mimi kila ninavyokwenda nikirudi najua ni mke yuko kwenye ibada, kumbe mke hayupo, ametengeneza vistuli akajiweka mfano wa mtu ambaye anasujudu. Sasa leo namsubiria akija atanieleza ni wapi alikuwa anakwenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule imamu alichokifanya akafunga mlango akatulia zake ndani. Sasa yule imamu alikuwa wakati akirudi kwenye ibada zake akikuta ile tukio pale, yeye alikuwa anaacha mlango afunge, anaacha vile vile, anaingia zake ndani kulala. Anajua mke wangu akimaliza kuswali atafunga mlango atakuja. Kwa hiyo yule mke alikuwa akitoka akienda akirudi, mlango unakuwa uko wazi, anaingia anakusanya vistuli vyake, anaenda zake mumewe. Mume ajua mke atoka kwenye ibada, kumbe pale vistuli, mke kaenda kufanya mambo yake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna kaidakunna adhim. Siku hiyo sasa, baada hapo mke sasa ikawa anarudi kutoka mishe zake, anaingia ndani, anagusa mlango, mlango umefungwa, anasema leo nimeondoka. Wanawake hawana aibu. Ikabidi agonge sasa, mume wangu nifungulie mlango. Mume akashikwa na hasira kwa lile tukio lililopo, akazungumza maneno ambayo yanatokana na hasira ambayo imemjaa katika nafsi yake. Wewe mwanamke mzima, mwanamke wa imamu, unatoka mwezi wa Ramadhani unakwenda kufanya ufuska, unaiacha nyumba nyeupe. Mimi najua mke wangu uko ndani, kumbe haupo. Akaongea maneno mengi, kisha akamwambia huko ulikotoka huko utaenda huko huko kulala. Mke akamwambia mume, na kuomba mme wangu nifungulie tuje kuyazungumzia ndani. Mume akasema hapana, huko ulikotoka nenda ukalale. Yule mwanamke akamwambia mumewe, kama hutaki kunifungulia mlango mimi najiua. Mume akasema jiue, si tayari tena hapo, hasira zishapanda, akili zishahama. Mume akasema jiue, ukijua kwani hasara yangu hasara yako na wazazi wako, wewe jiue. Inna kaidakuna adhim. Katika ule mji ulikuwa bado masuala ya umeme hujafika, ni kiza. Pembezoni mwa ile nyumba kulikuwa na kisima. Yule mwanamke akatafuta jiwe lake moja zuri kubwa kubwa, akaenda akalinyanyua, akasogea pale kwenye kisima, akaenda akalitumbukiza mfano wa mtu ambaye kaingia kwenye kisima. Baada ya kufanya lile tukio, akaenda akajibanza pembeni. Mume ndani akasikia kwamba kuna mtu kaingia kwenye kisima, ibidi afungue mlango atoke haraka nje. Inna kaidakunna adhim. Alivyotoka nje, mume anakwenda kwenye kisima, anakuta maji anacheza namna hii, anasema Mtume arabi ishaua mimi. Akiangalia hivi hamna kitu, muda ushaenda. Ikabidi imamu sasa awaamshe maimamu wake wale ambao wako majirani, jamani, hebu njooni mnisaidie kumke wangu kaingia kwenye kisima. Watu wakaamka, jambo ni la imamu, watu haraka haraka, watu wanakwenda kwenye kisima, chukua ngazi tia kwenye kisima, anatafuta mke wa shekhe. Wakati linaendelea lile tukio, mke akapita taratibu, akajibanza, akaenda ndani, akaingia, alafu akafunga mlango. Inna kaidakunna adhim. Watu wakatafuta kwenye kisima, hakuna mtu, anatoa mawe tu.
Wale waumini wake wakamwambia Mungu, wakamwambia yule shekhe, bwana sikiliza, hasira itakuwa kenda kwao, hawezi kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo wewe nenda ndani tukapumzike, anaweza akarudi hata kesho, ngoja tukusindikize imamu. Watu wanarudi, imamu anagusa mlango, mlango umefungwa. Anajiuliza, mimi nilivyotoka mlango niliuacha wazi, aliyefunga nani? Ikabidi aulize, wewe uliyekuwa ndani humo nani? Balali.